Gavana wetu mbaru. Mwisho, mwisho, His Excellency, kwa sababu hakuna wakati, nataka tukuimbie, nataka tumwimbie president hapa Maua. Nataka tumwalike Mheshimiwa Mpuru Aburi apige wimbo, tumkaribishe president hapa Maua. Mheshimiwa Mpuru.
Haya, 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 haya. Harambee! No peu, harambee! Kinyaka wakoi, kinyaka wakara, ausa wawe, na wamba wawe, na 10 billion yewe, akewakoi, wacheza Ruto, kinyaka wakoi, weka mkono peu, no peu, no peu, no peu, no peu, no peu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, chama na upeo tuko juu na tumeamua ya kwamba kutoka leo tuko nyuma yako na tunasapoti wewe kila wakati. Kweli urongo? Na nilisema ya kwamba juzi nilipokuwa pale ya kwamba kuna mkora alikuwa anataka kuuza Wakenya na 10 billion, akaambia Ruto nipatie 10 billion nikuletea Wameru. Semeni aibu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe, na mtu akicheza na wewe. Na Mheshimiwa Rais, tunasema kwamba sisi wa Meru, ile kazi umefanyia wa Meru, hatupembezi punde mteremko. Tunaiachilia inateremka, tunaipembeza kipanda. Ya kwamba sisi wa Meru tulikupigia kura, hatukupigia mwingine. Na wewe ndio mtu wa kwanza kuangalia wa Meru. Ya kwamba 1960 ile kiti ile na mandugu zetu ikaenda na ndugu zetu, ikaenda na Kenyatta, ikaenda na Kibaki, ikaenda na Ruto, ikapewa Gachagua. Wakati tumepewa ndio imekuwa vita. Wewe ndio kijana wa kwanza Mkalenjin ameangalia ya kwamba Wameru wanaweza kuongoza. Mpigeni makofi. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe. Kama saizi umefanya kazi hapa na Mikinduri uko na soko 300 billion na uko barabara Kunate umetengeza, hospitali ya Mikinduri inatengezwa, TTI ya Mikinduri bado inatengezwa, KMTC ya Muthara Orende iko kwa process. Kwa hivyo sisi tuko na imani. Amen. Ruto ni nguo nyamwero e ngambe tembe. Kenya yonde Ruto ni nguo nyamwero e ngambe tembe. Meru yonde Ruto ni nguo nyamwero e ngambe tembe. Meru yonde Ruto ni nguo nyamwero e nga. Harambee no peu kinyaka wakoi no peu whatever Ruto no peu whatever Kithure no peu kinyaka wanga no peu inyatuama no. Thank you.
Ninawapenda sana, nawatakia heri na baraka. Mungu awabariki sana. Watu wa Maua, asanteni sana. Murungu abudharime. Mungu awabariki sana jameni, asante sana. Na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo. Najua ni mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mlinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea na hata ya.
Hapa kwenu Maua tumekubaliana John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500. Nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na mafikira ya watu wote. Tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele pamoja. Na mimi nitahakikisha ya kwamba no part of Kenya is left behind. No community, no region is left behind, because in unity we can succeed better as the people of Kenya. Watu wa Meru, jameni, nawauliza kama mtanisaidia tuunganishe Kenya. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, watu wa Meru nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane. Wacha nipatie rafiki yangu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Maua oye! Maua oye! Mugeni tubanene batikethagua rimwe mugeni kairi mugeni nchongoroko. Mnakaribisha rais hapa Maua. Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache. Kwanza kabisa Rais, asante kwa kutembea hapa wakati kuna mambo alisema atafanya, na leo ni miaka 2.5 imepita baada ya kuchaguliwa kwake, amekuja hapa kutupatia progress report. Kuna kazi already amefanya na kuna kazi bado inangojea kumalizika, na amesema ya kwamba in the remaining 2.5 years he will complete the remaining part of his bargain. Rais alituambia hawa wanabiashara wadogo wadogo, wakina mama mboga watapata soko ya kisasa katika taifa letu ya Kenya, wawe na nafasi nzuri kuuzia bidhaa zao katika mahali safi, mahali pako na dignity ama ustaarabu.
Amesema hapa Maua soko kubwa inajengwa hapa na soko zingine katika sehemu hii across the country, 400 markets to dignify small scale traders, to dignify mama mboga na kupatia heshima watu ambaye wanajumuika katika kujenga uchumi wa taifa letu huku mashinani. Rais.
Tuwatenga wana wetu mbaru. Mwisho, His Excellency, kwa sababu hakuna wakati, nataka tukuimbie, nataka tumwimbie president hapa Maua. Nataka tumwalike Mheshimiwa Mpuru Aburi apige wimbo, tumkaribishe president hapa Maua. Mheshimiwa Mpuru.
Haya, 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 haya. Harambee, no peu, harambee. Kinyaka wakoi, kinyaka wakara, ausa wawe, na wamba wawe, na 10 billion yewe, akewakoi, wocheza Ruto, kinyaka wakoi, weka mkono peu, no peu, no peu, no peu, no peu, no peu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, chama na upeo tuko juu na tumeamua ya kwamba kutoka leo tuko nyuma yako na tunasapoti wewe kila wakati. Kweli urongo? Na nilisema ya kwamba juzi nilipokuwa pale ya kwamba kuna mkora alikuwa anataka kuuza wa Kenya na 10 billion, akaambia Ruto nipatie 10 billion nikuletea wa Meru. Semeni hivyo. Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe, na mtu akicheza na wewe. Na Mheshimiwa Rais, tunasema kwamba sisi wa Meru, ile kazi umefanyia wa Meru, hatupembezi punde mteremko. Tunaiachilia inateremka, tunaipembeza kipanda. Ya kwamba sisi wa Meru tulikupigia kura, hatukupigia mwingine. Na wewe ndio mtu wa kwanza kuangalia wa Meru. Ya kwamba 1960 ile kiti ile na mandugu zetu ikaenda na ndugu zetu, ikaenda na Kenyatta, ikaenda na Kibaki, ikaenda na Ruto, ikapewa Gachagua. Wakati tumepewa ndio imekuwa vita. Wewe ndio kijana wa kwanza Mkalenjin ameangalia ya kwamba Wameru wanaweza kuongoza. Mpigeni makofi. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tuko na imani na wewe. Kama saizi umefanya kazi hapa na Mikinduri uko na soko 300 billion na uko barabara ya Kunate umetengeza, hospitali ya Mikinduri inatengezwa, TTI ya Mikinduri bado inatengezwa, KMTC ya Muthara already iko kwa process. Kwa hivyo sisi tuko na imani. Amen. Ruto ni nguo nyamwero ngambe tembe. Kenya yonde Ruto ni nguo nyamwero ngambe tembe. Meru yonde Ruto ni nguo nyamwero ngambe tembe. Meru yonde Ruto ni nguo nyamwero enga. Harambee no peu kinyaka wakoi no peu wacheza Ruto no peu wacheza Kithure no peu kinyaka wang'a no peu inyatuama no. Thank you.
Ninawapenda sana, nawatakia heri na baraka. Mungu awabariki sana. Watu wa Maua, asanteni sana. Murungu abudharime. Mungu awabariki sana jameni, asante sana. Na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo. Najua ni mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, Mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei, chai tumepata pesa zaidi, maziwa tuko na guaranteed minimum return. Hapa Meru tumepanga mambo ya mabarabara, mambo ya stima mimi naanzisha leo hapa Meru, na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing inaendelea, na hata ya hapa kwenu Maua tumekubaliana John Paul. Hapa mko na shamba eka 3 nimeambiwa. Mimi naenda kutangaza in the next 2 weeks tutakuwa hapa na program ya affordable housing, tujenge nyumba 500, nyinyi vijana wa hapa mpate kazi pale, mjisukume na tusonge mbele pamoja. Mimi nawauliza watu wa Meru, munasema tuendelee na kazi ama munataka tuletewe fitina na uchochezi na mambo ya upuzi? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee na kazi. Mimi nawauliza, huyu gavana wetu mpya mtamsaidia? Huyu Isaac huyu mtamsaidia? Hebu nione wale wanasema watasaidia huyu gavana wetu mpya. Munasema tushirikiane? Munasema tutembee pamoja? Asante sana. Kwa hivyo watu wa Meru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawahakikishia hii urafiki, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Maua, urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Meru, mimi nawauliza, tumekubaliana tuungane, tumekubaliana tuungane, sivyo? Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na mafikira ya watu wote. Tuungane, tushirikiane, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele pamoja. Na mimi nitahakikisha ya kwamba no part of Kenya is left behind. No community, no region is left behind, because in unity we can succeed better as the people of Kenya. Watu wa Meru, jameni, nawauliza kama mtanisaidia tuunganishe Kenya. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, watu wa Meru nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, tuungane. Wacha nipatie rafiki yangu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Maua oye! Maua oye! Mugeni tubanene batikethagua rimwe mugeni kairi mugeni nchongoroko. Mnakaribisha rais hapa Maua. Wacha nione wale wanakaribisha Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache. Kwanza kabisa Rais, asante kwa kutembea hapa wakati kuna mambo alisema atafanya, na leo ni miaka 2.5 imepita baada ya kuchaguliwa kwake, amekuja hapa kutupatia progress report. Kuna kazi already amefanya na kuna kazi bado inangojea kumalizika.
Na amesema ya kwamba in the remaining 2.5 years he will complete the remaining part of his bargain. Rais alituambia hawa wanabiashara wadogo wadogo, wakina mama mboga, watapata soko ya kisasa katika taifa letu ya Kenya, wawe na nafasi nzuri kuuzia bidhaa zao katika mahali safi, mahali pako na dignity ama ustaarabu. Amesema hapa Maua, soko kubwa inajengwa hapa na soko zingine katika sehemu hii across the country, 400 markets to dignify small scale traders, to dignify mama mboga na kupatia heshima watu ambayo wanajumuika katika kujenga uchumi wa taifa letu huku mashinani. Rais.